Mambo ya Ojwang kuuawa, kama ningekuwa ni mimi, ni kwamba yule deputy angekuwa prison, angepelekwa hata kotini, angekuwa prison direct, na wale polisi wote walioenda kuchukua Ojwang kule Homa Bay, kwa sababu Ojwang tunamjua baba yake, vile tumehustle hapa Malindi, si jambo, ni jambo ya huzuni sana. Tunamjua Ojwang kijana mzuri, tumekaa naye hapa na babake akiwa anafanya kazi ya kwari hapa, anauza mawe. Babangu sijui nitasemaje, lakini wale wamefanya hiyo kitendo wangeingia prison direct direct, kwa maana mtoto kutoka na mtoto kule chini mpaka afike pale Ojwang amefika, si jambo rahisi, si jambo rahisi, ni jambo ambao hata sijui rais anasemaje kuhusu hii jambo. Huyo Ojwang, huyo mtu atoe direct mpaka prison, ama kama sivyo ashikwe na mambo ya Ojwang ifanywe kama yuko ndani, kwa sababu hiyo jambo mimi nimelea mtoto na ninajua katika parallel. Parallel si mchezo, na ule mtoto mwaka 4, alafu mtu anakuja kuchukulia mtoto nyumbani, anaenda kukatia shingo. Hiyo ni murder case, murder case direct kabisa. Kwa hivyo kama ni mimi na mapendekezo napendekeza huyo jamaa hata hao watu waonge onekana nje kabisa. Wamemalizia huyo jamaa ana hope katika maisha kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo naweza kusema kabisa. Nimemjua mwaka 20 vile anavyosema. Mimi nina mwaka 30 na kitu hapa. Na huyu mzee nimemjua mwaka 20 vile amesema. Akiutoa mawe mtundia akiuza hapa. Ni mtu ambao namjua, Ojwang ni mdogo kabisa, bado mtu kijana mdogo ndio anaingia hapa Malindi. Na tukuona kitu yoyote, hata huyo mzee hatukuona kama siku moja tumekosana. Mzee ameamua kurudi nyumbani kwa sababu ashasomesha mtoto. Kwa hivyo ni mtu ambao namjua mwaka hiyo 20 yote tukiwa tuna hustle naye. Mimi nina mwaka 30 hapa Malindi.
Jambo la kijana Ojwang, Albert Ojwang, tumehuzunika sana kama wakaaji wa Malindi, sababu huyu kijana tumekuwa naye hapa, ni kijana wa Malindi, amekuwa naye hapa, babake anatafuta kwa matimbo za mawe, akampeleka shule, akamsomesha mtoto mpaka mtoto akaenda chuo kikuu. Ndiyo ni maskini, ndiyo. Na mimi nauliza serikali yetu, maskini hana haki ya kuishi? Mtu anapofanya makosa si ashikwe, afunguliwe mashtaka, kama ni kufungwa afungwe. Tumeona haya kutokea mwaka uliopita, vijana walipoandamana sababu ya finance bill, vijana wengi sana waliuawa, na hatukukufa moyo. Vijana tumeendelea sababu tunataka haki. Na mimi leo ningependa kuuliza rais. Rais, tulikuchagua, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Ruto, tulikuchagua kwa vile ulitupromise kwamba it is the end of extrajudicial killings. Pale mbeleni vijana walikuwa wanatupwa kule River Yala, lakini wakati huu tumehuzunika zaidi sababu vijana wanauliwa mchana peupe. Kijana anapelekwa, anatolewa kwao, polisi CID wanachukua simu, wanapiga boma picha ili kuonekane kama vijana labda ni tajiri ama maskini. Kwa hivyo mlivyoona kwamba vijana anatoka kwa familia humble, mkaona hana haki ya kuishi. Tunalaani sana vitendo kama hayo. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, yametendeka, lakini hatungeona hawa wametenda mambo kama haya wakiendelea kukaa ofisini. Inatuhuzunisha sana.
Mwanzo acha tuchukue nafasi kupatia familia ya Albert Ojwang pole kwa kumpoteza mpendwa wenu ambaye ni kijana alikuwa anakaa hapa Malindi siku za nyuma, amesoma hapa barani. Babake amekuwa ni mzee wa kufanya kazi ngumu ili kuhakikisha kwamba mtoto wake anaenda shule na anapata masomo, at least acha kumsaidia.
Kwa hivyo familia, sisi kama wakaaji wa Malindi tunasema pole. Na serikali yetu ya UDA, mtatosheka lini na damu ya watu? Manake imekuwa too much. Kutoa mtoto wa mtu kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, tena unamtoa kwa mikono ya wazazi. Alikuwa anakula lunch, hata hajamaliza lunch. Umembeba, umempeleka Nairobi, within 24 hours mzazi anapata ripoti kwamba mtoto wake ameaga dunia. Kama ni wako wewe yule ulioyatenda hayo, how do you feel? Utachukuliaje? Ni mtoto wako na ni mtoto wa kipekee, huna mtoto mwingine. Na hatungependa kuona kama mtu amekukosea basi jawabu ni kumuua. Kuna sheria tu, kuna sheria yetu inatuongoza. Mtu ni ashikwe, andikishe statement, apelekwe kotini, awajibikie makosa yake. Si kwamba ukikosea mtu basi ni uwajibikie mauaji. In fact ni kitu kina uchungu na inauma sana. Sisi kama watu wa Malindi tumekasirika sababu ni kijana aliyopitia shida kubwa sana akisoma. Babaka amejituma kwa njia zote. Hata huyo mzee mkimwangalia utajua kabisa huyu ni mtu alifanya kazi ngumu. Leo hii mmechukua mtoto wake. Huyu bwana anaitwa Eliud Langat. Mpaka leo hii baada ya kukazini, akifanya nini hapo kazini? Ha? Yeye ndiye ametuma watu wamechukua mtoto wa mtu. Amefika huko ameuawa. Kama ni uzunguni huyu angekuwa tayari ako ndani. Mheshimiwa Rais, tumelia vya kutosha. Watu wamelia vya kutosha. Wache ifike kikomo. Na uongozi ni kitu ambaye kinakuja temporary. Mheshimiwa Rais, unaweza kuyafanya yote, ama unaweza kuangalia serikali yako watu wakidhulumiwa kwa njia zote zile. Lakini iko siku ukitoka mamlakani kuingie dikteta maybe na mtu asiyofikiria, utakimbia hii Kenya. Sisi kila tunaomba taifa letu liwe na amani, na taifa haliwezi kuwa na amani kama vijana wanauawa kila siku. Na kama mnafikiri kama serikali kwamba hiyo ndio suluhisho kuua vijana ni kuwanyamazisha vijana, basi ndio mnawanoa vijana zaidi. Maanake ukiangalia mitandaoni vile vijana wanazungumza, ukiwaangalia hata wakiojiwa vile wanavyozungumza, utajua Wakenya wamekasirika. Na hao vijana wamekasirika. Na 2027 bado. Je, imefika 2027 hali hizi hamuoni kwamba itakuwa ni hatari? Na kama imefika kiwango kila siku utaona askari wametumwa wamevaa raia, ni watatu ni wanne, wanaenda wanachukua mtu. Baada ya muda mfupi unasikia mtu amepoteza maisha, hama amepatikana akiwa katika hali isiyoeleweka. Hamuoni kama hata kwa maaskari itakuwa ni hatari kwa wananchi sahi? Hamuoni itafika mahali wananchi hawatakubali kuona mtu wao akichukuliwa? Manake kule anachukuliwa hawajui kama atarudi mzima. Kwa hivyo huu ni uhasama tunaendelea kutengeza kati ya polisi na wananchi. Huyu mtu ambaye anatoa hii oda ni ifike kikomo. Hiyo ndio kitu tunaomba kama wakaaji wa Malindi. Na hatungependa kusikia Wakenya wanalia kila kukija. Hata mataifa mengine yanasikitika. Ni mambo gani haya? Hakuishi mwezi kusikia mtoto wa mtu ametekwa nyara na ameenda anateswa. Kwa nini tufikie hapo? Kukosolewa mpaka kukosolewa, na kukosolewa ndio kurekebishwa. Ukishakosolewa utajua wewe mwenyewe kwamba ni wapi nakosea, urekebishe. Lakini kiongozi wasiokubali kukosolewa, ndugu yangu, uongozi ni temporary, si hatarini. Wakenya wamekasirika.
Hili jambo imetukera kama wananchi sana, manake hata ukiangalia justice system huwa tunaona hata gaidi anapelekwa kotini na anakaa na jaji anasikiza kesi yake na inaamuliwa. Mbona huyu jamaa hakutendewa haki? Kama gaidi anatendewa haki, mbona huyu jamaa hakutendewa haki? Kama ni kesi ya ufisadi, magazetini kila siku, hata haiwezi kufika wiki moja, haiwezi kupita wiki, tunapata kuna kesi za fisadi zimejaa. Haiwezi kuwa ati jamaa aliongea juu ya ufisadi ndio inafanya wawe. Labda watuambie kitu kesi yoyote, lakini si ati mambo ya ufisadi, manake fisadi zimejaa kila mahali Kenya. Ingine tena tunasema hivi, karne za 1990s huku Kenya wananchi hawakuwa wamejua mambo, watu hawakuwa wameenda shule. Hii karne ya 20th century, the millennium, Watu wamejua kila kitu, hakuna kitu mwananchi ajui. Hata kama ni ufisadi gani, hakuna kitu mwananchi, labda mwananchi hajapata forum ya kusema, lakini hakuna kitu mwananchi ajui. Mwananchi amejua kila kitu. Tunasema tena hivi, mbona kama ni mtoto wa, tuseme for example, mtoto wa Justin Muturi ambaye alikuwa abducted, mbona yeye hakuuliwa? Mbona ni mtoto wa maskini ndio lazima auliwe? Mbona hiyo si kutendea watu haki? Hiyo si kutendea mtoto maskini haki. Haya, bado tena tunasema hii system ya governance structure yenye tuko nayo, mbona haifuati sheria? Mbona mtu ashikwe? Sheria inasema ukifanya shida mahali, hata kama ni Malindi ama Homa Bay, inafaa ushtakiwe kwa hiyo police station hiyo Homa Bay. Mbona mtu abebewe kutoka huku Homa Bay apelekwe mpaka Nairobi? Kwani ilikuwa kesi ya aina gani hiyo? Haya, tena tunasema hivi kwa viongozi sasa waelewe, kama umejua hautakosolewa, kama unataka usikosolewe, toka kwa ofisi ya umma. Hiyo ndio haki. Manake ni pesa ya umma, lazima utakosolewa, lazima watu watakuangalia. Scrutiny is a must. Lazima utaangaliwa, hautawachiliwa. Kama una deal na ofisi ya umma, ujue lazima scrutiny iko. Kama hutaki kukua scrutinized, we toka kwa ofisi ya umma.
Kwanza natoa pole kwa familia ya Ojwang, na kusema kweli, hiyo ni tisho tu ya kutia oga vijana wasiendelee kufanya tetesi katika mitandao, lakini sisi vijana tunaongea kwa ujasiri kwamba tutaendelea mitandao, lazima tutaongea. Kama we ni kiongozi, lazima ukosolewe. Na nashindwa huyo bwana Lagat kutokea juzi, siku hiyo itokee taka sasa bado hayuko ofisini. Ofisini akifanya nini? Katika nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, sasa hii angekuwa amepave way kwa investigation ziendelee, lakini ile kubaki pale, alafu pia Murkomen, Ruto wote hawajasema lolote, they are very quiet. IG tu ndiye anajitetea, kujitetea, kujitetea. It is very painful kwa huyo kijana surely. Na vijana sisi tutaendelea tu kukosoa mitandaoni. In fact, juzi waliabduct yule msichana ambaye alikuwa hata ameongea mambo mazuri kuhusu finance bill, lakini sasa wanamshika hivyo hivyo. It is very painful kwa vijana.
Ni kitu cha kusikitisha sana. Mimi nilikuwa na huzuni sana kupata habari ya kijana ambaye nilikuwa namjua, alikuwa ni rafiki wa kijana wangu, walisoma pamoja hapa barani, na baada ya kuwa walipotezana, wakaja wakakutana, wakasema, "Ah, wewe uko wapi?" Wakaelewana vizuri. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba shida ni kwamba kwa nini tunapoteza kijana mdogo kama huyu ambaye alikuwa atakuwa productive katika hii nchi? Hii ni kitu cha kuhuzunisha sana. Kijana, kama kweli mnamshika mtu, kwa nini the due process of the law isifate? Mumchukue mumpeleke Nairobi. Si alikuwa ni ashikwe na wafuate due process, wamwasilishe. Na kwa ule uchungu sisi hata sijui tutasema nini Malindi, maana huyu ni mtoto ambaye tulikuwa tumemlea na tunamjua sisi, na babake alikuwa ni mtu ana struggle kumsomesha. Kijana ameuawa kwa njia tatanishi sana, na tumekuwa tukifuatilia mambo ya kifo cha huyu kijana, na inaonyesha ni wazi kabisa alikuwa anatoa ukweli kuhusu corruption. Kwa nini watu wengine wote waliokuwa wana comment kuhusu corruption wasiuawe, ni yeye peke yake? Ni kitu ambacho kimetuhuzunisha sana. Hata nikizungumza na kijana wangu kwa simu anasema haamini kama huyo kijana amefariki. Nikamwambia ameuawa, na huko Nairobi uende ukacheki huko. Ni makosa sana. Na hii serikali, is this the broad based government we wanted? Hii ndio broad based government ambayo tulikuwa tunataka. Sisi tunatarajia kama ni broad based government hiyo inawakilisha maslahi ya mwananchi na wafuate due process of the law. Yeye rais mwenyewe alizungumza akasema atakuwa no more killing, no more abduction. Sasa tunashangaa sisi nini inaendelea mpaka sasa. We expect thorough investigation na yule aliyehusika waache kushika hawa watu wadogo. Tuna expect the root cause na watoe, hata kama ni mkubwa, asemwe ni nani aliua huyu mtoto. Wewe unafikiria mtu ambaye alikuwa babake ame spend a lot of resources kumtengeneza mtoto kusudi amerudi nyumbani asaidike, ndio wanamuua. Umeshika mtu Why should you not apprehend that person in the law of court? Due process of law ifate. Wewe unamchukua unamuua, alafu unasema alijigonga. Kwani alikuwa mwenda wazimu yeye? Was he a madman? Mtu ambaye amesoma mpaka university with a degree na ni mwalimu, alafu wewe unasema ati amejigonga kwa ukuta. No. We need an explanation. We need an explanation, especially us in Malindi. We need an explanation. Huyu kijana amekufa namna gani? The root cause ni iletwe na tuone ni nani alihusika, na baba ya mtoto apate haki, kijana yule apate babake apate haki, na marafiki zake, na sisi ambao tulikuwa tunamjua tunataka haki ya marehemu.
Ebu wacha niziangalie, nikipata nikuambie. Sawa sawa. Ah, thank you, sir. Vipi?
Very painful. Painful. No.